Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Taasisi ya Usafirishaji kwa Nchi za Ushoroba wa Kati kwa maana ya Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana mtazamaji. Leo mtazamaji, tunakwenda kuangalia matukio mbalimbali ambayo yamefanyika hapa nchini Tanzania, lengo likiwa ni kuboresha ushoroba huu ili uweze kuwa na ufanisi mkubwa kwa kutumika na mataifa ya Central Corridor katika usafirishaji. Tutakwenda kuangalia kusainiwa kwa makubaliano pamoja baina ya Tanzania na DRC ya ukarabati wa miundombinu ya reli, bandari na barabara, lengo likiwa ni kuboresha usafirishaji kupitia ushoroba huu. Tumefanikiwa kuzungumza na mtendaji mkuu wa Central Corridor, Advocate Florio Okanju, ambaye yeye atakwenda kutuambia kwa kina kuhusiana na mkutano huu ambao Central Corridor wameuratibu. Yapo mengi ambayo tumezungumza naye, nikusihi tu karibu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Ushoroba wa Kati.
Sisi kama ushoroba wa kati, kwa sababu sisi tunakuwa katikati za mainchi zote, katikati ya Tanzania na Kongo, waheshimiwa mawaziri wakatupatia uongozi ya kusema bwana, nyinyi aza ushoroba wa kati mtusaidie kuandaa hii kikao, kwa sababu sisi tunataka kufanya biashara pamoja, na kwa sisi kuweza kufanya biashara pamoja inabidi tuboreshe miundombinu ya usafirishaji ya mizigo na watu na bidhaa mbalimbali ya upande wa Kongo na upande wa Tanzania. Sasa kuona ni nchi mbili na wote ni mainchi tembo, kwa sababu ni wa mainchi kubwa za Central Corridor ya ushoroba wa kati, basi sisi tukakubali, na ndio maana tuliweza kufanya hiyo maandalizi na kuweza kutayarisha document zote zile zenye tuliweza kupeleka kwa waheshimiwa mawaziri siku za ile kikao yao, na waliweza kuipitia na wakatupatia guidance yao.
Hebu tuangalie sasa mambo gani ya msingi ambayo yamejadiliwa katika huo mkutano. Pengine mkutano huu umelenga kuangalia vitu gani hasa, barabara, reli na vitu gani vingine, na unaweza kuvieleza kwa ufupi kidogo?
Ndio, asante sana Bwana Mzalendo. Kupitia hii kikao, kwanza niweze kukwambia sema kuko program. Hiyo program yenyewe nchi mbili imeisha kukubaliana kusema wataweza kuboresha hiyo miundombinu. Na miundombinu gani iko ndani ya hiyo maandalizi? Kuna miundombinu ya bandari, na mabandari yenyewe ni bandari gani sasa? Ni bandari za Kalemi, bandari za Moba, bandari za Kigoma, hata za Karema, na hii zote ziko ndani ya ziwa Tanganyika. Ni mradi wa kwanza tunayo. Mradi wa pili tuko ku sekta ya reli, kwa sababu unajua kusema nchi mbili hii ni kubwa sana. Ukitoka na mzigo hapa bandari ya Dar es Salaam, ukisema unatambusha ndani ya kupitia ziwa Tanganyika unaingia Kalemi. Huu mzigo sio ya kusema ubaki tu Kalemi, inatakiwa sasa itoke Kalemi iende Lubumbashi. Na inapita wapi sasa? Inapita kwenye barabara au inapita kwenye reli? Na ndio maana huwezi kufanya kuboresha bandari pasipo kuboresha reli, pasipo kuboresha barabara. Na nakwambia kusema hapa sasa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, inajitahidi kuingia Kongo na imesha kutoboa Kongo sasa. Hapa yani Tanzania kunaenda ni kuingia Kongo. So huwezi kuingia Kongo pasipo hii miundombinu, na huwezi kufanya biashara pasipo hii miundombinu. Bwana, alafu kisha reli, tuna mradi mwingine ni wa barabara. Barabara pia ni ya muhimu sana. Tunapenda kufanya barabara ya kutoka Manono kuleta Kalemi, tunapenda barabara ya kutoka Kalemi kufika Lubumbashi, hata pia barabara nyingine zenyewe zinaweza kurahisisha usafirishaji wa mizigo kutoka Kalemi kwenda Kindu, kwenda Uvira na pande zingine zingine za nchi ya Kongo. So ndio hii miradi yenyewe iko ndani ya hiyo program. Lakini kuna mradi pia mwingine ni wa utekelezaji wa mameli. Bwana, tunaongea hapa mambo ya kusafirisha bidhaa. Hii bidhaa unaisafirisha vipi sasa? Ukitoa hapa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, inabidi eda unaiweka kwenye reli, kwenye mabehewa zinakwenda mpaka bandari za Kigoma. Sasa ukifika hapo Kigoma kuna ziwa, unafanyaje sasa? Unachukua hiyo mizigo yako unaiweka ndani ya meli, na meli inaivusha upande wa pili kule Kongo. Ndio maana pia mradi wa kutengeneza meli, kufanya ujenzi wa meli ndani ya ziwa Tanganyika Kweli ni ya mafaa sana. So ndio hii miradi yenyewe tuko tunapambana nayo ndani ya hii program yenyewe iko inaongozwa na Tanzania na nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Naam, mtazamaji, huyo ni Advocate Froly Okandju, mtendaji mkuu wa Central Corridor, tukiwa tumezungumza naye mengi mazuri. Ni kupeleke moja kwa moja katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo tukio hili liliweza kufanyika. Na nikwambie tu kwamba mkutano huu uliweza kuratibiwa na taasisi ya Central Corridor ikiongozwa na mtendaji mkuu wake Advocate Froly Okandju. Mkutano huu umewakutanisha mawaziri wa Tanzania na DRC wakiongozwa na waziri wa Tanzania Profesa Makame Mnyaa Mbarawa.
Kwa kuzingatia ukaribu wa Tanzania na DRC na uwezekano wa kupunguza muda na gharama za usafirishaji kati ya nchi zetu mbili, tuliamua kuchukua hatua mahususi kuhakikisha kwamba changamoto katika sekta ya usafiri zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu na kwa haraka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ili kuunganisha Tanzania na DRC kupitia ushoroba wa kati, yaani Central Corridor. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Kwanza, uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Pili, ujenzi wa bandari kavu wa Kwala na huko Katoshe Kigoma. Ujenzi au uboreshaji wa bandari ya Kigoma, ukarabati wa meli ya MT Sangara, ununuzi wa meli mpya za mizigo na abiria, ujenzi wa reli ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Tabora unaendelea, na kwa kipande cha Tabora Kigoma, mradi ambao uko kwenye hatua za mwisho wa manunuzi ya mkandarasi.
Kwa upande wake, waziri wa miundombinu wa serikali ya DRC naye akapata nafasi ya kuzungumzia kile ambacho kimefanyika kupitia makubaliano haya.
Tumefurahi kuona kama tunafika kui signature ya masekta mbalimbali. Tumesikilizana to develop. Tutadevelope masekteur za mabarabara, sekta za railway, sekta za maport, na tumesikilizana kama hii kazi nye tuliomba technical committee na committee ya steering committee walitupatia maproposal na zile maproposal leo tuli approve ile maproposal, na tunawaza kama tutafika ku ma result yenye tunatafuta na ita ma échange commerciaux katika manchi zetu zitakuwa vizuri sana.
Katika hatua nyingine, mtazamaji, hivi karibuni rais wa serikali ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kutembelea nchini Tanzania kwa ziara maalum ya rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kukuza uhusiano baina ya mataifa hayo mawili, hasa kupitia sekta ya usafirishaji kwa nchi za Central Corridor. Pamoja na mambo mengine, rais huyo wa Kongo aliweza kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro chenye jumla ya urefu wa kilomita 300. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa akazungumzia kwa ufupi tu kuhusiana na ziara hii ya rais wa Kongo.
Kwanza tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mgeni wake, sio mgeni wake huyu kumruhusu aje hapa. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana kwa sababu ujue sio tu anakuja kuangalia jengo, anaangalia seriousness ya nchi. Kwamba alipokuja mwanzo, ujue miaka 3 iliyopita alikuja. Nafikiri umesikia ameeleza pale kwamba ilikuwa hakuna chochote inapoonekana. Lakini sasa hivi amekuja amekuta maendeleo tofauti kabisa. Na ujue kwamba DRC tuna mpango ambao unaendelea mpaka sasa hivi ya ujenzi wa reli ya kutoka Uvinza kwenda Kitega Burundi, afu tunaenda Uvira, afu tunaenda Kindu. Nafikiri umesikia pale, alifurahi sana aliposikia kitu. Na tuna development tofauti tofauti.
Ya kwanza ya kutoka Uvinza kwenda Gitega tumesha float tender tayari. Na sasa hivi tunategemea kupata mkandarasi. Lakini vile vile ya kutoka Gitega kwenda Uvira kwenda Kindu tayari wanafanya evaluation, kwa maana ya kwamba wale consultants kwa ajili ya kufanya studies, feasibility study.
Naam mtazamaji, hii ndiyo Central Corridor ambao tunakuonesha kila tukio ambalo linafanyika kupitia ushoroba huu, lengo likiwa ni kuamsha wafanyabiashara kutumia fursa hii hasa katika sekta ya usafirishaji kuingiza mizigo kupitia lango kuu la Tanzania na kwenda katika mataifa haya ya Central Corridor. Mimi naitwa Beni Mwanantala, asante na bye bye mtazamaji.